Watazamaji wa TBC1 ambao mnafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Tengeru. Sasa baada ya hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais, kinachofuata ni tukio ambalo wageni wote waliokuwa hapo katika jukwaa kuu wakiongozwa na hawa marais wote na wawakilishi wao watakwenda kwenye eneo ambapo wataangalia mifano ya ile michoro ya barabara yenyewe husika ambayo shughuli hii ya leo inahusu. Na watakapokuwa hapo, baada ya kuwa wameangalia hiyo michoro, kutakuwa na kuzindua rasmi lile jiwe la msingi kuashiria kuanza kwa hii shughuli ya mradi huu wa ujenzi wa barabara kati ya Arusha, Holili, Taveta hadi kule Voi. Baada ya zoezi hilo la kulizindua lile jiwe, kutakuwa na upandaji wa miti, na baada ya kupanda miti wataelekea kwenye eneo vilipo vifaa vya kazi ya ujenzi huu, ambapo watakata utepe kuashiria sasa kuanza rasmi kwa ujenzi wa barabara hii. Sasa kama ambavyo nilikuwa nikizungumza katika eneo hilo, sasa ndipo mahala ambapo pana ile michoro ya hii barabara ambapo Mheshimiwa Rais anapokea maelezo ya afisa anayehusika katika eneo la michoro ya hii barabara nzima,
Your Excellencies, welcome to Arusha, Holili, Voi. On my side, I will be able to give you the detail of Voi is the actual of the road Mombasa. This section between Voi and Mwatate has already been done through the government of Kenya.
na sasa wanamweleza jinsi maeneo ambayo yako tayari kwa upande huu
The section that is being carried out with the development partner ADB is from Mwatate to Taveta.
wa Kenya kuelekea huku hadi Taveta.
This section is 89 kilometers and is about 9 kilometers which is going to be done within the Taveta itself.
Na vile vile mwelezaji anajaribu kueleza umbali ambao tayari umekwisha kukamilika na ule umbali ambao sasa umesalia, ambao mradi huu sasa unajikita kuelekeza juhudi zake katika kuhakikisha maeneo hayo yanaanza kufanyiwa kazi za msingi kabisa za ujenzi wa barabara yenyewe, ikiwemo uchimbuaji wa barabara, maandalizi ya miundombinu mingine kama mitaro, madaraja, hadi
Already the one both have already been done, and it was launched on Monday this week, Saturday, and now the process of the inauguration and anything else to do with border services, they are going on very well. The construction of our road, you can see we have 3.5 meters on the one carriageway, so elevated.
kufikia kile kiwango cha lami ambacho hasa ndo kusudio barabara hii ambayo inaweza ikasaidia sana katika kufungua ukanda huu wa kiuchumi na maendeleo kwa upande wa mtangamano wa Afrika Mashariki.
More important, we have a shoulder of 2 meters on either side for safety purpose. Somebody running through the road can pull out in case of any threat. The contract has been very good. This road focused up on road, and this also shows how then we do the testing for purpose of ensuring that the quality is available.
Barabara hii kama ambavyo imekwisha kuzungumziwa ina shabaha moja tu ya kupunguza ule umaskini kwa kukuza uchumi wa eneo hili na maendeleo yake kwa wananchi wa mtangamano huu, kwa upitishaji wa bidhaa kwa maana ya biashara pamoja na zile huduma ambazo vile vile za kibiashara, na hasa kuweza kusaidia
The dimension, it is 89.4 kilometers. We have 9 major bridges on this corridor, and 52 are box culverts. The contractor is Kaidai Engineering Of China. We have consultants of engineering from Korea and Kenyan consultants. The contract amounts to 8.5 billion Kenya shillings. The total including Taveta Road is 98.4 kilometers.
ukuzaji wa uchumi.
The work started in 17 May 2017.
Na itakumbukwa kwamba balozi wa Japani hapa nchini
We expect that by 15th of May 2017, the work will be the work will finish.
alizungumzia umuhimu wa sekta binafsi kushirikishwa hususan katika maendelezo ya miundombinu ya barabara katika kanda hii ya Afrika Mashariki, kwa kuwa wao hasa ndo wadau wakubwa ambao wanategemea sana hizi barabara, kwa maana ya wadau wao, wafanyabiashara wanaozitumia hizi barabara kuelekea maeneo mbalimbali ambayo watafikisha bidhaa zao na huduma kwa manufaa yao wenyewe na watumiaji wa huduma na bidhaa hizo ambazo ni wananchi wenyewe wa Afrika Mashariki.
For now, we are 25% progress, and already 52 kilometers have been approved as at So we expect that if you are leaving from Mombasa and you come through Voi, then you have a very easy way to reach. The Mombasa project we are working on. The first section of construction
Kwa hiyo baada ya kuwa wameoneshwa michoro ya barabara hii na miundombinu yote iliyomo, sasa wataelekea kwenye eneo la uzinduzi ambapo jiwe la msingi ndipo hapo litakapokuwa linawekwa kwa maana ya kuzinduliwa, hatua ambayo ni kiashiria cha kwamba sasa barabara hii rasmi inaanza kujengwa.
Barabara hii kwa upande huu itawezesha wananchi wa hapa Arusha vile vile kufanya biashara za mipakani kwa urahisi, kwa kuzingatia kwamba fursa ya biashara mipakani imeshazinduliwa siku nyingi katika lile soko la pamoja kwa kutumia zile itifaki ya Umoja wa Forodha na itifaki nyingine ya soko la pamoja, ambazo zote zinafungua fursa za wananchi kutumia fursa walizonazo na zilizofunguka kwa maana ya masoko kuweza kufanya biashara katika maeneo haya. Hapa kwenye hili jiwe, kumradhi, bado wanaendelea na sehemu ya pili ya michoro ya barabara, ambapo maelezo yanatolewa kwa jinsi gani barabara hii itakavyokuwa ikipita maeneo tofauti tofauti. Kuna mito, kuna maeneo ambayo yamekuwa ni korofi vile vile, na jinsi gani wataweka miundombinu ya kuwezesha barabara hii kupita juu yake na kuweza kuelekea kule upande wa pili wa nchi yetu. Na kama ambavyo nilikuwa nikikuelezea jinsi ambavyo kuna fursa kubwa kwa jumuiya ya wafanyabiashara, na si hao tu, kuna fursa kubwa pia kwa wananchi kupitia ile itifaki inayofungua fursa za ajira kuweza kupatikana miongoni mwa nchi hizi wanachama. Ajira katika nchi moja, mwana Afrika Mashariki upande mmoja anaweza akapata ajira upande wa pili pasipo na vikwazo. Na haya yote panapokuwa na miundombinu thabiti itakuwa rahisi sana kuweza kuyafahamu, kwa kuwa wananchi watakuwa wamerahisishiwa kutembeleana na kuweza kuona kuna fursa zipi katika upande wa pili, na fursa hizi zote zinafunguliwa kupitia miundombinu kama barabara. Ingawa pamoja na barabara kuna miundombinu ya reli ambayo nayo iko mbioni kuendelezwa katika kanda nzima hii ya Afrika Mashariki. Nakumbuka katika kikao cha jana cha wakuu, dhima kubwa ilikuwa ni kuendeleza mtangamano unaoendeshwa na soko. Kwa hiyo barabara hizi mustakabali mkubwa kabisa ni uchumi wa soko katika kanda ya Afrika, na kama alivyozungumza Rais Yoweri Museveni kwamba wana Afrika Mashariki wanatakiwa watumie fursa zilizopo katika kujiletea maendeleo kwa kuzingatia vile vipaumbele vinne ambavyo alivitaja yeye kwamba kilimo cha kisasa ambacho tunazungumzia kama kilimo cha kibiashara, sekta ya viwanda ambapo bidhaa zitaboreshwa, sekta ya huduma ambapo uwekezaji katika mahoteli na huduma zingine kama usafirishaji, na bila kusahau teknolojia habari mawasiliano ambayo nao ni fursa nyingine inayohitajika kabisa katika kusukuma uchumi wa kisasa katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Na amesema kwa kweli kwamba Afrika ni lazima izinduke na kuzitumia hizi fursa, kwa kuwa soko la zaidi ya watu milioni 100 kwa bidhaa zinazopatikana Afrika ya Mashariki ni soko zuri, na hivyo kwa kutumia mtangamano kama Afrika Mashariki pekee, wananchi wa nchi hizi ambazo zina idadi kubwa kabisa ya wakazi ambao ni soko tosha, zinaweza zikaondokana na umaskini ambao yeye mwenyewe alisema ndio tatizo kubwa la nchi za Afrika. Tumemsikia vile vile mwakilishi wa Rais Salva Kiir wa Jamhuri ya Sudani Kusini, Bwana James Wani Igga, na amezungumzia hayo hayo kwamba kwa barabara kama hii kuzinduliwa ni mwanzo tu na ishara ya kwamba mambo yanaanza kuwa mazuri katika kanda hii na hususan kwa pande zote, si tu kwa Sudani kuwa kama soko la nchi zingine ndani ya mtangamano, lakini Sudani yenyewe vile vile inazo fursa za kwake ambazo sasa nayo itafungua mlango kwa nchi Ndani ya mtangamano kuweza kufika upande ule, hususan kwa kupitia kama hili Baraza la Biashara la Afrika Mashariki ambalo wadau wake mbalimbali sasa wanafunguliwa milango kuingia Sudani Kusini, na kwamba uwekezaji katika eneo lile upo wazi kabisa, tofauti na hapo nyuma ambapo Sudani ya Kusini haikuwa mwanachama kiasi kwamba maslahi ya wafanyabiashara hayakuwa yamethibitiwa kwa maana ya usalama na hata taratibu za kiitifaki za kidiplomasia. Lakini sasa kwa kuzinduliwa hata ile pasi moja ya kimataifa ya kielektroniki, kwamba mwananchi wote atakayekuwa na pasi ile, ili mradi ni mwanachama katika kanda hii, anaweza kaenda katika nchi yoyote ile akaangalia kuna fursa gani, akatumia fursa zile na kuweza kubadilisha hali ya maisha. Na hii yenyewe pia imeweza kuchochea hata ukuaji wa chumi za nchi hizi